Amen. Now, for the last 2 weeks, I've been talking about the personality of the Holy Spirit. And I know we are not yet, because when I prayed, the Holy Spirit told me, no, my people have not understood me. Hawajanielewa bado. So continue with this series about my personality, because kama tutaweza kushinda na tutaweza kuwa na nguvu na tufike mbinguni, lazima wapendwa tuwe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Ukisoma katika neno la Bwana, Yesu akasema ya kwamba I am going to my Father, and because I'm going to my Father, I will not leave you like orphans. I will send for you an helper, who is the Holy Spirit. And then the Holy Spirit will teach you all the things that I've been teaching you. Atawafundisha, atawakumbusha mambo yote ambayo nimekuwa nikiwaelezea. Na neno la Mungu linasema ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ndiye ana take charge for the church. Jesus is not here physically, but ameacha mtu wa kuangalia kazi yake. Huyo ni nani? Roho Mtakatifu. Na wale walikuwa hapa tukasema mambo kadha wa kadha on Sunday. Yule amezuilia mpinga Kristo asifunuliwe ni Roho Mtakatifu. Right now they are the preparation of the Antichrist. Tukasema ya kwamba kuna ile chip imeanza already inatengenezwa, tumeiona, na watu shetani anaprepare vile watawekwa hiyo alama ya 66, maana itawekwa hapa katika your forehead na katika hiki kidole. Na Satan is working day and night, maana anajua his days are short, siku zake ni fupi. Na kwa sababu ya hiyo shetani anataka kwenda na watu wengi jehanamu vile ataweza. Lakini for now, unaposoma neno la Bwana linasema the one who is anazuilia the Antichrist. In fact, Thessalonians, it calls that man the man of sin, the man of sin. Yule ambaye amezuilia asifunuliwe ni Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. So the Holy Spirit is the one who is in charge of the church. The church is not in charge of the government of Kenya or UN. No. The government is not in charge ya ile institution yenu. Ati this is a certain religion. Yule ambaye anakaa na kushikilia kanisa ni Roho Mtakatifu. Na kama tutaweza kufanya impact yoyote katika dunia, lazima tumkubali Roho Mtakatifu atembee. Ukisoma kidogo pale katika Matendo ya Mitume chapter 1 verse 8, when Jesus alienda mbinguni, alikuwa akienda mbinguni, aliambia the disciples ya wakati walikuwa wanaenda from Bethany to the Mount of Olives, akawaambia ya kwamba maana alianza kupaa juu akiona, hata the power of gravity haikuweza kumleta chini. Akawaambia kwamba msiondoke, mkienda Yerusalemu, mkirudi from Mount of Olives, rudini Yerusalemu, endeni hapa room, kaeni hapo. Na anawaambia ya kwamba katika Acts chapter 1 verse 8, you will receive power when the Holy Ghost has come upon you. Praise the Lord. And then Jesus is telling them, this Holy Ghost that you will receive will be my witness in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and the uttermost part of the world. Praise the name of the living God. So the Holy Ghost, it is not for feeling us excited and falling down and screaming here and making noise. The Holy Ghost, when you receive the power of the Holy Ghost, is that you go out and win a soul to Jesus Christ. Praise the name of the living God. That's why Jesus is telling them, you receive power when the Holy Ghost will come upon you. And I pray in the name of Jesus Christ in this service that all of us here, we are going to receive power of the Holy Ghost in the name of the Lord. And Jesus said that this power you will witness. That's why tumeambiwa kutakuwa na witnessing, winning souls. You cannot win soul when you have no Holy Ghost upon your life. How are you going to convict that sinner, that drunkard, that melachua? How are you going to convict that mtu wa kukunywa bangi na kukula madawa ya mihadarati? How are you going to convince that person? It is only when you have the Holy Spirit upon your life. Somebody shout hallelujah. It is only when the Holy Spirit ignites you and tell you the things which are taking place in the life of this person. And you tell Holy Spirit, take over this man, take over this young lady. Kutoka kwa kukunywa pombe na tuwhiskey. Holy Spirit, take over. Now when you begin to witness under the influence of the Holy Spirit, unaanza kuona mtu machozi inaanza kumwagika. Na hamuza unamwitneshia anaanza kulia, machozi inaanguka because he is being convinced dhambi zake kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hautumii five common sense yako ya kumshawishi, lakini ni Roho Mtakatifu anamshawishi. That's why we need the Holy Ghost as a church. That's why we need the Holy Ghost as a believer. Praise the name of the living God. Wewe kutembea katika huu mji wa Ndagani Chuka na kushinda dhambi ya immorality, na kushinda dhambi ya lesbianism, na kushinda dhambi ya ngono, na kushinda dhambi ya homosexual, na kushinda hizi dhambi zote za kukunywa pombe na what have you na miraa na miguka. Let me tell you, it is the Holy Ghost who will help you. If you have no Holy Ghost, then you will be falling today, tomorrow unaanguka. Wewe ni mtu wa kuangukanga kila wakati. Tuna mtu akiwa na kifafa, mtu akiwa na kifafa anaanguka kila wakati. Anaweza kuwa alikuwa mzima na mnaongea na yeye, kufika pale kwa duka anaanguka. Eh? Akienda mahali akiwa anatembea vizuri anaanguka. Hivyo ndivyo mtu anakuwa ukiwa hauna Roho Mtakatifu, unaangukanga ovyo ovyo. Anasema unaangukanga ovyo ovyo. Ambia mwenzako ovyo ovyo. Ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi anguka ovyo ovyo. Roho Mtakatifu anakushikilia. He helps you, anakushikilia. Praise the Lord. Hallelujah. The Bible says in Zechariah 4:6, it is not by power, it is not by might, it is by my Spirit, says the Lord. Praise the Lord. Now, ukiangalia katika Matthew 28 verse 18 to 19, and Jesus came and spoke to them saying, oh, hatuna screen, wacha nitafute. Hallelujah. Angalia katika Matthew chapter 28. Hallelujah. It is good to read the word. In the book, you see, the Bible says in Romans 10 verse 17, faith comes by, come on, don't whisper. Mama, the Bible says that faith comes by hearing and hearing the word of God. The more you hear, the more faith develop in you. The more you hear, the more you grow spiritually. Hallelujah. Now, Matthew 28:18 inasema, and Jesus came and spoke, saying, who is saying this? Jesus. And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in that is in heaven and on earth. Jesus is speaking to the disciple and he is telling them, this is after Jesus has resurrected from death. Baada ya Yesu kukufa na kufufuka, ametoka kwa wafu, ametokezea wanafunzi wake, anawaambia all authority has been Given unto me in heaven and on earth. So when we are here as a believer, we don't fear the devil worshippers. We don't fear what were Illuminati. We don't fear wachawi na waganga. Oh, hallelujah. They have absolutely nothing to do with anybody who believes in Jesus Christ. Hallelujah. Because Jesus anakuja anasema, all authority has been given unto me in heaven and on earth. So tunapoongea hapa Ndagani Chuka, all authority has been given unto me, has been given to you who believe in Jesus Christ. Hallelujah. When we are here, we control the atmosphere of Ndagani. Tunateka anga ya Ndagani na tunaicontrol katika ulimwengu wa kiroho. All authority has been given unto me. Hallelujah. In heaven and on earth. Sikia verse 19. Then he said them, because authority has been given unto me, go therefore and make all disciples to all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey and observe all the things that I have commanded you, and the Lord I am with you always, even into the end of the age. Praise the Lord. Yesu anasema nimekabidhiwa mamlaka yote, mamlaka ya nguvu za giza, mamlaka ya mauti. Unajua wakati Yesu alikufa hizo siku tatu, aliingia kule jehanamu, akaenda mpaka mahali shetani alikuwa anaketi, akamwambia lete zile funguo ulichukua kutoka kwa Adamu. Because Jesus is the second Adam. The first Adam sinned, has no power. Hallelujah. Akaenda kwa shetani jehanamu, akamwambia lete funguo. Now, to take you back there, ukiangalia in the book of Matthew chapter 4, when Jesus was led to pray in the wilderness for 40 days and 40 nights. Then when the tempter came, who was the tempter? The devil. He told Jesus, hallelujah. Do you remember how he told him? If you bow down and worship me, I will give you all these things of the world. Because it was given unto me. Soma vizuri Biblia. Shetani anaambia Yesu, kama utaniinamia na unisujudu, nitakupatia kila kitu duniani. Maana hiki kila kitu unaona kilipewa kwangu. Which means shetani anapendanga kuabudu. That's why tunasemanga devil war. Ah, come on, talk to me. Ndio tunasemanga devil worshiper. So the devil like to be worshipped. And also God like to be worshipped. All of them. So ni wewe utamake. Ni nani utaabudu? Ni shetani ama ni Mungu? So shetani akamwambia, hii mamlaka yote nilipewa. Jesus never argued with the devil. Devil never, Jesus never argued with the devil. Hallelujah. Because Jesus knew all the truth. At this time, you see, the Bible says the devil does not speak the truth because there is no truth in it. But do you know that this day, somehow, the devil spoke the truth to Jesus? Because alimwambia, this kingdom I was given unto me. Na Yesu akamwambia haukupatiwa, hawakuwa na ile argument hapo, because Jesus alijua kweli shetani alipewa. Kuna area zingine hautaki kuwa na argument na mapepo na shetani. Come on. Are you hearing me? Kuna Ingine kama you are wise and smart na maandiko, kuna area hauendi pale kubakini na shetani. Yesu akamwambia, eh? Devil akamwambia, it was given unto me. Who gave the devil that authority? Tell your neighbor, Adam. When God created Adam katika shamba la Edeni akamweka pale, Shetani alipokuja akamwambia usikule hili tunda, uliambiwa ukikula hili tunda pura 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 pura. Unajua maandiko vile alimwambia, akamwambia utakuwa kama Mungu, utafikiria kama Mungu. Baada ya hiyo walipokula ile tunda, maana walidanganywa na shetani, they found themselves naked, maana utukufu wa Mungu umewaondokea. So chochote Mungu mamlaka, the authority Mungu alipea shetani, alipea Adam, akaitransfer kwa nani? Kwa shetani. Na ndio unaona anakuja anaambia Yesu, I was given, if you bow down and worship me, mimi nitakupatia, maana nilipewa. Oh, hallelujah. Si Mungu alimpatia, si Yesu alimpatia, si Roho Mtakatifu alimpatia, alipatiwa na Adamu. Na baada ya hiyo kutenda dhambi, na Yesu alipokufa na akafufuka, akateremka jehanamu, mahali shetani alikuwa amepewa zile funguo na Adamu. Akamwambia, nimekuja. Si niliambia siku ile nilikuwa nikifunga, ukanitokezea, ukaniambia ulipewa mamlaka, nimekujia hiyo mamlaka. Come on, nimekujia hiyo mamlaka, nipe. Na ndio unasikia hapa katika hii andiko, maandiko linasema ya kwamba katika hii mahali tukasoma ya kwamba Yesu anasema all power has been given unto me in heaven and on earth and even below the earth. Maana shetani anataka. Akamwambia lete, akachukua, na shetani akakuwa knocked down kule jehanamu. Yesu akatoka na ushindi, akasema ya kwamba sasa kuna ushindi. Ndiye anawaambia kwamba endeni kila duniani, mahali popote, hubirini Injili, na yoyote atakaye amini mumbatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Now, my subject today is we're talking about the personality of the Holy Spirit. So ndio unaona hapa yule mtu ambaye anabatizwa na unabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ako pale kubatiza. Praise the Lord. Na tutaona tunapoendelea, maana Yohana Mtakatifu ama John the Baptist wakati alikuwa akibatiza katika mto Jordan na Yesu akakuja, alisema namna gani? Unaposoma katika John chapter 1 na kwenda huko mbele mahali Yesu alikuwa Yohana alikuwa akibatiza. Yohana alipoint Yesu akikuja akasema, look the Lamb of God that taketh away our sin. Akasema, John akasema, this is the man that I told you. Because John alikuja kama a witness mbele ya Yesu akasema, this is the man I spoke about you when I was baptizing you the other side of Kidron, River Jordan. This is the man that I talked about you. Akamwambia, this man, Jesus Christ, me, I'm baptizing you with water. I'm baptizing you with water. But this man who is coming to me, he will baptize you with the fire and the Holy Spirit. Somebody shout fire and the Holy Spirit. So when Jesus comes in your life, he baptizes you, anakubaptize, anakubatiza kwa nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu. You need the fire of the Holy Spirit in your life. Somebody shout hallelujah. Kama haujabatizwa Na ubatizo wa Roho Mtakatifu. You need the fire of the Holy Spirit. Nyosha mkono wako, sema I need the fire of the Holy Ghost in my life. Sema I welcome the fire of the Holy Spirit in my life. Oh, shere baba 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 baba. Ongea na lugha dakika moja. Makanta na babozele kanta na baba. Release the Holy Spirit upon your life. Sema, Holy Spirit come upon my life. Baptize me. Lakanto lobosele kahanda ya baba. Katika jina la Yesu. And somebody shout amen. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Oh, hallelujah. You need to be baptized with the Holy Ghost. Hallelujah. Maombi yangu ni ya kwamba hili kanisa hapa kila mtu atanena na lugha hapa. Hallelujah. Hauwezi shinda shetani na maombi ya kikwenu ya kabila lenu. You are busy, unaomba na Kimeru mpaka unakauka, unaomba na Kikale mpaka unakauka, Kijadi unaomba naye mpaka unakauka, unatafuta vocabulary za Muluya, unaomba na Kiluya mpaka unakaukiwa, unaomba na Kikamba mpaka una sweat. Unajaribu kutafuta Kikuyu, unaomba na Kikuyu, lugha zinaisha. Wacha nikuambie, unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuja, hizo maombi ya kilugha itakuwa unaiomba kwa nadra sana. Haleluya. Unaomba dakika moja mbili, unasikia umecheat katika kuongea na lugha. Haleluya. Somebody shout hallelujah. The other day I told you, huwezi omba na lugha ya mama yako for 30 minutes. Unakaukiwa. Maana lugha haina uzito, haina weight. Lakini you can pray with the Holy Ghost for 4 hours. You can pray with the Holy Ghost for 8 hours. Non-stop. Woo! Hallelujah. Somebody shout hallelujah. That's why hapa tunahitaji Roho Mtakatifu. My dear God. Naona masaa inakimbia kule. Na wakati tunaongea mambo ya Roho Mtakatifu, kuna the action of the Holy Spirit. The Holy Spirit react. The Holy Spirit react. Unajua kama umekuja leo utahani, because sitakaa nikirudia mambo ile tuliongea last week na ile ingine, because nikiongea it's a very wide topic, we can tuliongea even for 6 months. Najaribu kufinya mambo yote pamoja kwa hizi dakika kidogo, nione kama tutapata kusonga katika kumjua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana react. Praise the Lord. Roho Mtakatifu anafanya nini? Na unaposoma katika Mark chapter 3 verse 28 to 29, anasema I surely I say to you. Lazima kwanza tuwe na heshima kwa Roho Mtakatifu. Tuwe na nini? Tunakumbuka ile ambayo tunaimba heshima na utukufu. Lazima tuwe na heshima kwa Roho. Wewe ukienda kufanya interview, you people, you like to honor men. Unakuta kwamba unavalia smart, unainama, unavalia vyema, uende ukichiwi biginji. Naona mtu akienda kwa kufanya interview, anaitwa katika panel, ako pale, chewing gum. What is your name? My name is. Utafukuziwa pale. So ukienda unaendaka ukiwa sawa sawa na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ama siku ile mnafanya graduation, mnavaa vizuri, nywele zinakaangwa. Hata wengine tunavaa hapa mpaka nashindwa kujua ni wao ama ni si wao. Wameng'ara vizuri. Kwa hivyo Roho Mtakatifu lazima naye tumheshimu katika ibada. Lazima tumheshimu katika ibada. Tukisema ni kupiga magoti, tunapiga magoti.
Tukisema usitoke kanisa ovyo ovyo, usitoke kanisa ovyo ovyo, maana unamkwaza nani? Roho Mtakatifu. Hallelujah. Unakuta uko katika ibada, you are chatting. Uko huko tu una chat na marafiki. Unainamisha kichwa, tunafikiria ni magoti unapiga, unasema niko kwa ibada. Wewe ile tunyama kaanga ninakuja after the service. Na umepiga magoti huko chini. Hiyo ni kumkosea Roho Mtakatifu nini? Heshima. Hallelujah. Na ndio unaona katika Mark chapter 3 verse 28 to 29. Assuredly I say unto you, it is Jesus Christ who is talking now on the behalf of the Holy Spirit. He is talking on the behalf of the Holy Spirit and he's saying, assuredly. Unajua mtu akikwambia assuredly ni kusema ni kama anakupembeleza. Hakika, yani anakubeseech, he is beseeching you. So Jesus is saying in this word, anasema, assuredly I say to you, all sin will be forgiven to the Son of Man, and whatever blasphemy they may utter, they will be forgiven. But look verse 29. But Jesus is saying, but he who blasphemy against the Holy Spirit never has forgiveness out in this subject or of eternal condemnation. Jesus now anasema ya kwamba ukimfukuru Yesu, hata uite Yesu jina lile mbaya, utasamehewa na Yesu. Tunakumbuka John, not John, Peter alimkana na Yesu akamsamehe. So Yesu hata ukimuita jina gani atakusamehea, maana yeye ni msamaha. Yesu ni msamaha. Jesus is love. Na Yesu anasema ya kwamba wewe ikifika kiwango umemfukuru, you are blaspheming the Holy Spirit, hautasamehewa hapa duniani, na hata baada ya kutoka duniani kwenda mbinguni hautasamehewa, maana umemkwaza Roho Mtakatifu. So the Holy Spirit is important na ni wa maana. Na Yesu anasema huyu hauwezi cheza naye, ni moto wa kuotea mbali. Wapendwa, Roho Mtakatifu si kama Yesu. Yesu anatusamea dhambi, alitoa damu yake msalabani. Roho Mtakatifu hakutoa nini? Damu yake pale msalabani. Roho Mtakatifu ni mkali. Ni mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni upendo. That's why even God is love. That's why even in the book of John chapter 3 verse 16, the Bible says, for God so loved the world, he gave his only begotten Son, that whoever believes in him may have what? Eternal life. But whoever does not believe in him, he is already condemned. Praise the name of the living God. So Jesus ni upendo, Mungu ni upendo. Lakini maana Yesu anajua the characteristic of the Holy Spirit because ndio wanakaanga naye mbinguni. Alisema huyu jamaa usicheze naye. Huyu jamaa usicheze naye, ni mkali. Ukimfukuru, ukimfanyia dhihaka, ukimfanyia mambo mabaya, hautasamehewa. Praise the Lord. How many people they have grieved the Holy Spirit? You have grieved the Holy Spirit. The Holy Spirit anakuamsha kuomba au uombi, wewe ni kulala. Roho Mtakatifu anakuambia usikule chakula, ufunge, wewe ni kukula minofu tu. Roho Mtakatifu anakuambia kuja kanisa mapema, wewe unaenda saa 6. Roho Mtakatifu anakuambia wakati huu ni wakati wa kumtumikia Mungu na utakatifu na usitende dhambi, wewe unatenda dhambi. Kwa hivyo tunapoenda tunataka kwenda kwa Bwana, mwambie Bwana, kama kuna area nimekosea Roho Mtakatifu, Lord Jesus, I pray for your mercy. Have mercy on me. Omba kama Bartimayo vile aliomba katika in the book of Mark chapter 10 verse 49, wakati Yesu alikuwa akipita akasema, Oh Jesus, Son of David, have mercy on me. As we go before the Lord, tell Jesus, have mercy on me.
I've sinned against you. Nimekwaza Roho Mtakatifu. Nimetenda dhambi. Have mercy on me. Praise the Lord. So, Roho Mtakatifu, we take care with him. Si mtu akucheze. Ai, Pastor unatuogopesha kwa nini? Na before niwaogopeshe, twende katika Acts chapter 5 verse 1 to 11. Hallelujah. Hallelujah. Roho Mtakatifu alikuwapo hata kitambo. Hallelujah. Yeye ni hatari. Unakumbuka katika story hiyo ya Acts chapter 1 verse Acts chapter 5 verse 1 to 11 about Anania and Safira. Walikuja katika ibada, wameuza shamba yao. Katika the early church, katika the early church, he the history of the church. The early church si kama vile tunakuja hapa baada tunaimba, tunasifu, tunatoa maushuhuda, alafu tunasema before twende tunataka kutoa sadaka. Kwa hiyo sadaka inakuwa kule mwisho ama katikati. Katika the early church, desturi ya early church, kabla hujaketi kwa kiti, unaleta sadaka yako hapa, unaketi kwa kiti. Soma maandiko. Vile mtu umekuja kwa ibada, kwanza unaleta sadaka yako, alafu unaketi. Na ukisoma hapa katika Acts chapter 5 verse 1 to 11, Anania wameuza sana. Asubuhi ni kama Anania alikuwa church, amekuja amekuta Petro kwa madhabahu akihubiri na kuworship, akiweka sadaka yake hapa. Peter akaambia Anania, tafadhali kuja, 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 kuja kwanza. Hii sadaka umeweka hapa. Hii sadaka umeweka hapa ni hiyo tu. Anania akasema namna gani? Akasema ni hiyo tu, hakuna ingine. Peter akamwambia, ni kwa nini umeamua kuongea uongo kwa Roho Mtakatifu? Akamwambia, kabla ya kuuza hiyo shamba, shamba ilikuwa ya na pesa ilikuwa ya yako. Sasa mbona umedanganya Roho Mtakatifu? Baada ya kumwambia hivyo, Roho Mtakatifu akaangusha ule jamaa Anania, akakufa papo hapo. Who has killed Anania? The Holy Spirit. Because ameongea uongo mbele ya madhabahu. Roho Mtakatifu amekasirika haraka sana. Chua! Akanyonga yeye, akaanguka hapo, akafa. Which means the Holy Spirit is dangerous when you anoint him. Hallelujah. Vijana wakashika yule mtu haraka haraka, because ile kanisa la kale lilikuwa na watu vijana wametrainiwa kuzika watu. Kuna wengine walikufa, si Anania peke yake, walikuwa kanisa haungeleta mzaha. So wametrain watu wa kuzika watu. Mtu akianguka hapa kwenda na kuzika. Na ndio tunahitaji compound kubwa ya kanisa kama eka 5, eka 10. Praise the Lord. Hii mambo ya kuwekanga maiti mpaka inaenda sijui inakaa wiki moja, mnaanza kukula huko. Mkimo, mchele, nini, ati mnatengeneza matanga. Hiyo ni kuharibu wakati. Hallelujah. That's why I like Waislamu kwa kitu kimoja tu. Kimoja tu, unakufa saa hii na wanafuata hiyo sheria ya kanisa ya kale. Ukufa saa hii jioni unazikwa. I think tungeenda hapo tungesaidia sana. Tungesaidia hata hasara nyingi watu wanaenda kwa mazishi. Unachukua mazishi mpaka ingine mnaweka kwa kitanda mnalala naye ati siku moja siku mbili. Mapepo hiyo ishinde. Hallelujah. Hallelujah. Najua nakanyanga misumari ya moto, maana hizo ni mila zetu. Hallelujah.
Lakini ukiwa ndani ya Bwana unakombolewa kwa hizo mila kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio hata corona wakati ilikuja 2020 ilitusaidia. Unakufa sasa hivi tunazika jioni. Na tukiendelea na hiyo moni tungeenda vizuri sana. Haleluya. I say hallelujah. Baada ya hiyo vijana wakachukua wakazika. The Bible says 3 hours later, tell your neighbor 3 hours later. Safira akaingia kwa kanisa. 3 hours. Na ndio it's very dangerous wale wameoa. Unaona mtu anakuja kanisa mapema, mtu anakuja after 3 hours kama Anania na Safira. Hiyo ni hatari sana. Haleluya, haleluya. Daktari, sinukae hapa. Kuna kiti yako pale. Yeah. Situmpigie dada yetu makofi huyu. Haleluya. Amen. Tulikuwa tumekuwekea hiyo. Amen. Now, baada ya 3 hours later, baada ya masaa mangapi? Safira ndiye anakuja na viatu kaka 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 kaka. Anakuja mpaka kwa madhabahu kuleta sadaka ya, na maandiko inasema ya kwamba ajui kile kimetendeka. Alipoweka sadaka, Peter akamwambia, Mrs. Anania, please kuja hapa. Hiyo sadaka umeweka ni hiyo pesa tu mliuza hiyo, ni hiyo tu, hakuna ingine, hakuna ingine. Anaambia Apostle Peter ambaye ni mchungaji wa ile kanisa. Alipomwambia hivyo, akamwambia ni kwa nini umeangri na bwana yako? Mfanye nini? Mdanganya Roho Mtakatifu wakati mliuza hii ilikuwa yenu na hata kabla hii ilikuwa yenu. Baada ya hiyo Peter akamwambia hizo nyayo, the steps, hata hazizakauka, zimetoka kuzika bwana yako, hata wewe utakamatwa namna hiyo na utazikwa. Maana hautadanganya mwanadamu, umedanganya Roho Mtakatifu. Akaanguka na akafanya nini? Akafa. Vijana wakakuja mbio, wakachukua, wakafanya nini? Wakazika. Praise the Lord. Hiyo ndio dangerous ya kukuja kanisa ukiwa umechelewa, maana ladies they repent very quick, not like men. Men wanakuanga wagumu sana. Anania angeona, Safira angeona Bwana amekufa, angekuja haraka sana. Pole, nisamehe Peter, ni bwanangu alinidanganya, mimi nimetubu kwako. Angekufa. Angerudi kusomesha watoto wake. Which means Roho Mtakatifu akaua watu wawili kwa ibada moja. This man is dangerous. Don't joke with the Holy Spirit. Don't joke with that. Don't lie to them. Ah, come on. Ambia mwenzako usidanganye Roho Mtakatifu. Umetenda dhambi, uko hapa kwa worship. Na unajua ulilala kwa usherati. Na ukikuja hapa maana hakuna mtu anakuona, unachukua microphone unaweza sema Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia kumekauka, kwanza tuzipeane kwa Bwana. Na sisi tumekaukiwa, ni wewe unasikia umekauki. Maana sasa vile unakumbuka ulifanya usiku, unataka kwanza kutubu na kupiga magoti kutubu. Wewe umekauki. Sisi tulikuja vizuri tunasikia tuna flow, lakini unakuja kutuambia tunapata tunakuangalia. Kweli tumekaukiwa na vile tumeona hapa masaa mawili hapa tukitoa jasho. Hallelujah. I say hallelujah. So from today, let us stop lying to the Holy Spirit. Tell your neighbor, stop lying to the Holy Spirit. Otherwise, there will be consequences. Praise the Lord. Maandiko inasema kanisa la kurudi kwa Yesu itakuwa na utukufu mwingi kuliko kanisa la kinabii. Ah, come on, have you not ever read that scripture, you brethren? That Ile kanisa tunasema the present church will be glorious than the latter church, which means we are expecting this church of Jesus Christ before Jesus comes iwe na utukufu mwingi kuliko wa kinabii. So before Jesus Christ comes, we are expecting to marry so many people here. Pwa pwa wa kuongea uongo. Pwa pwa pwa. Hallelujah. So usingoje tufike hiyo kiwango, maana hapo ndio tuko. Tunaenda na utukufu. Pastor, unatuogopesha. Now, enda katika Second King chapter 5 verse 26 to 27. Unakumbuka Gehazi walipoenda wakaombea Naaman na Elisha, na Elisha akapatiwa mali na vitu, akakataa kuchukua vitu, farasi, pesa, akakataa kuchukua za Naaman. I pray in the church, may God take us there. Because sometimes we pray, mtu anakuja na milioni 1, tunakuwa very quick kuchukua. Tunaletewa mkate, tunachukua haraka, maana ya shida zile tuko nazo. Mungu atusaidie tufike hii kiwango ya Elisha. Alikataa mali za Naaman. Naaman alikuwa kama chief general wa Kenya Defence Force, akampatia na akakataa. Hallelujah. Baada ya kumwombea ukoma. Then alipokataa, yule alikuwa anamprepare the assistant wake alikuwa anaitwa nani? Gehazi. Gehazi walipofika kwa nyumba akandosi, akaona mzee Elisha amelala. Kuku kuku kuku, akakimbia kwa Naaman akamwambia, my master ameniambia unipatie zile vitu. Akachukua mali, dhahabu akaziweka. Alipokuja mzee Elisha tu alikuwa kwa nyumba, akaita Gehazi, akamuuliza, Gehazi, ni wapi umekuwa? Akamwambia, I've been around here, my master, I've been around here, nimekuwa hapa tu karibu. Na wengi ndio mnafanya hivyo, mnaenda mnakimbia hapa, mnatenda dhambi. Nikuuliza, hii miaka hii 4 years, si 4 years, hii miaka 4 huko nyumbani ulikuwa na huko tulimtumikia Bwana sana, na ulikuwa ukikunywa pombe, ulikuwa ukifanya usherati. Mbona sikuwa huko huko huko, na unajua ile mambo ulikuwa ukifanya. Alafu Elisha akamuuliza, si roho yangu ilienda na wewe mahali ulienda? Did not my spirit went with you mahali ulienda? Roho yangu ilienda na wewe. Akamwambia, kwa sababu ya kudanganya Roho Takatifu, ile ukoma leprosy ilikuwa kwa Naaman iingie kwako. Elisha, it was floating somewhere huku kwa hapa. Aliposema hivyo Elisha, ikaingia kwa nani? Kwa Gehazi. Na nisema tu hapo, that is how Gehazi alimiss opportunity ya kuchukua mantle from Elisha because of lying. Na unajua Elisha alichukua mantle from Elijah. So Gehazi was being prepared to take over after Elisha. So Gehazi angekuja a lot of anointing, maana angechukua kwa their forefather wawili, lakini he missed. I pray because of your life that you will not miss where God wants to take you. You will not miss the opportunity where God wants to take you to your destiny. In the name of the living God. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. Somebody shout hallelujah. Now listen to me. The Holy Spirit ni mtu wa mahali. Holy Spirit ni mtu wa mahali. Na kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ni mtu wa maana, kuna kitu pia nataka uone akikasika. Unajua na text from the Holy Testament pia na New Testament. Wacha tuangalie hii before tuende kuabudu. Ukiangalia katika Second Kings, Wafalme wa Pili, chapter 2 verse 23 to 25. Kuna mtu hapa alikuwa akiitwa tena Elisha. The Bible says, well, Elisha cast on them for mocked him because he was bowed head, and the two female bears came out of the wood and killed 42 of the youth. Gen Zs. Manjenzi walikufa na wakakuliwa na mbweha wawili kwa sababu ya kuchekelea Elisha. Elisha alikuwa akipita mahali. Sometimes naulizanga hao 22 youth walikuwa, ukiangalia it's like kama walipitia a certain school ama college. Na Elisha naye, Elisha alikuwa na kipara. Alikuwa na nini? Asema kipara. Hapa hakuna mtu akona kipara, nionyeshe kipara. Isipokuwa mzee mmoja aliguza hapa akapotea. Haleluya. Elisha alikuwa na kipara. Kipara kimetoka. Kwa hivyo hapa ni tunywele kidogo na hapa ni tunywele kidogo. Na siku hizi nimeona hata wengine siku hizi wameanza kudesire, especially hizi wanafanya artificial kipara. Mtu anaenda ananyolewa kabisa hapa na stone moon, alafu anaacha tu vitu hapa tunywele hapa na anapitia hapa na nikasekendia mpaka unashangaa haka kijana kako na kipara. Enda pale Nairobi University, enda tu hata katika vyuo vingine hapa, unaona hata pale mpaka unashangaa kameenda kamenyolewa stone na huku kameacha nini, na kako hapo na kalamu kanaandika na kameweka tundevu twingine twa artificial na huku, na kama mtu bado hasa akazafikisha miaka hata 25 kako 22. Hallelujah. So walipopitia pale, Elisha alikuwa na kipara, wakamchekelea, wakamwambia wewe mzee mwenye kipara, wewe mzee mwenye nini? Kipara. Wakamkemea. Elisha akakasirika ndani yake. Hiyo ni vibaya kukasirisha mtumishi wa Mungu. Akasema ni kwa nini mbweha asitokee hapa kule hao watu? Elisha kusema namna hiyo, Roho Mtakatifu, maana walimuudhi Roho Mtakatifu, mbweha wawili wakatokea. Kama once tumesoma hapa katika Second King chapter 2 23 25, go for your reference, utaangalia utaona mbweha wawili wakatokea wakakula you 42 of them. 42 of, hata tukisema hii kalu hawazifika tu 42. Kwa hivyo huyo mbweha au mbweha walikula kama hapa na hapa, ukakuliwa nyote kwa sababu ya kuchekelea Elisha akiwa na nini? Anarukia huyo, anakonga, ukikimbia na kupiga teke unaanguka. Mbweha 42, vijana 42 wakaliwa na mbweha wawili because ya kughadhabisha Roho Mtakatifu. That is how serious it is. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuanzia leo, mahali umeghadhabisha Roho Mtakatifu, you have grieved the Holy Spirit, pray for mercy. Pray for. The Bible says God is mercy. Jesus is mercy. Jesus is love. Pray, Jesus forgive me. Kama kuna area that I've grieved you, na sijajua, Roho Mtakatifu nifunulie, nionyeshe ni area gani, ni area gani nimekukosea. Tubu. Unatubu. Ambia mwenzako tubu. Tubu na Kimeru, Kibaluya, Kijaluo, tubu Kisii, tubu Kikale, Kikalenjin, tubu hata Kibagusi, tubu, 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 tubu zote mpaka Bwana akuhurumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody shout amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Haya. Roho Mtakatifu. Ni wangapi hawajajazwa hapa? Roho Mtakatifu. Na ungetamani kujazwa. Oh, hallelujah. Because I will be speaking with this. Lakini nikisoma hii moja tu, Uniruhusu nisome tu hii katika Acts 19:1 verse 7. You see, this maandiko, it is for your own benefit, ili tuelewe Roho Mtakatifu. Kama hautakuwa na Roho Mtakatifu itakuwa ngumu kuomba, hautaweza. Mapepo ya hapa Chuka, hapa Meru, mapepo ni makali, hautaweza na akili yako. Biology na chemistry haiwezi weza mapepo hata kidogo. Praise the Lord. I say hallelujah. I say hallelujah. Hata hiyo kizungu na vocabulary haiwezi mapepo. Kizungu mapepo imesoma. Ingine mapepo iko na PhD, iko na masters. Ingine ni mandokta, mapepo. Siku zile mlikuwa mnadanganywa ati shetani ni wa black, ati ako na pembe na kimukia kirefu. Uongo, uongo. Shetani ni mtu ambaye alikuwa beautiful kule mbingu. In fact, he was the amongst the beautiful angels in heaven. Na ndiye alikuwa ameshikilia kikundi ya praise and worship. Alikuwa amewekwa katika kitengo cha makerafi na maserufi, wale malaika wa kiwango ya juu zaidi, na alikuwa na mabawa. Akifanya hivi, malaika wote wanatetemeka, wanasujudu, wanasema ole ole, yaani mbingu yote inatetemeka. Wakati alifukuzwa mbinguni, Mungu hakutoa ule utukufu. Alikuja na huo utukufu, lakini utukufu ukiwa wa giza. Are you hearing me, brethren? Somebody said hallelujah. And that's why one of the letters of the Apostle Paul anasema even the devil himself manifests as an angel of light. Not the angel of darkness. He comes like an angel of. So Apostle Paul anajua the glorious, the splendor of the devil. Ile utukufu alikuwa naye mbinguni. He comes like an angel of light. Praise the Lord. Listen here before we pray. Now, so that you may desire. At the next service and the next day, on Sunday, I want to have good time to pray for the people to be filled with the Holy Spirit. It will be my last topic on Sunday. So that you will be filled with the Holy Spirit on Sunday. Na nitagusia hii tena. Katika Acts chapter 1 verse 19, Acts chapter 19 verse 1 to 7. You can underline this in your Bible. The Bible says here, this is a church in Ephesus. A church in Ephesus. And this church in Ephesus, it is Paul who opened the church in Ephesus. And one time, Paul went to visit them in Ephesus. Sikia vile aliwauliza katika Acts 19 verse 1 to 7. Disciples in Ephesus. Paul anauliza, did you receive the Holy Spirit when you believed? And if you look your Bible, there is a big question mark here, there, because it was a question. Kama Biblia yako haina alama kubwa la kuuliza, hiyo Biblia tupa, kanunue Biblia nyingine. Hizi Biblia tuko nazo za masimu zimekuwa hota. Hizi si Biblia. Usiseme uko na Biblia kwa simu. Unaenda unaangalia kesho, ukiangalia siku nyingine unaona they have twisted, because the devil ana twist these last days. Anawaka katika system ya technology. Anaweka some maandiko mengine anatoa ya bihota. So look for a good Bible. Because utakuja saa ingine kusoma na hiyo hapa ya simu hapa, ama unaongea vitu vingine tunashangaa ni vitu gani unaongea. Hallelujah. Praise the Lord. Angalia Biblia mzuri. Praise the Lord. Somebody shout hallelujah. Na especially ununue a very good Bible, King James Version. New King James Version. NIV, hata ingine imetoa, kuna vitu wametoa toa. Praise the Lord. Jana tulikuwa tukisema the best Biblia ni ile ilitoka between 1980 and 2011. Hizo Biblia zilitoka hapo hazikuwa ziko messed.
Za siku za leo zimechokachokoloa na mapepo ili kuconfuse watu. So angalia Biblia vizuri. Praise the Lord. Now anauliza disciples in Ephesus. Na mimi I'm asking the believers in Chuka Ndagani hapa. Anawauliza, did you receive the Holy Spirit when you believe? Uliza your neighbor, did you receive the Holy Spirit when you believe? Ukiona kinyamaza huyo asikwambia ati mimi ni Mkatoliki, mimi angani wa SK. No, Mkatoliki kwa hapa si Ukatoliki, hapa si Uisie, hapa si Ukorino, si watu wa Kiremba, hapa ni Yesu. Ambia mwenzako hapa ni Yesu. Hatutafungwa na ndimi hapa. Haleluya. Hata kanisa Yesu haipokeangi Roho Mtakatifu. Hiyo kanisa haipokeangi Roho Mtakatifu ni ya Shetani peke yake. Maana Shetani hawezi pokea Roho Mtakatifu. Mtakatifu. So Apostle Paul anaenda Ephesus, anamwambia, did you receive the Holy Spirit when you believed? Muulize tena, na kama unakaa na Mkale unamwambia Kikale. Kama ni asiseme kwamba ati ni Kizungu mingi na Kiswahili tunaongea. Kama unaongea na Mkikuyu muulize kwa Kikuyu. Kama ni Mmeru muulize mtu Morome teko Korea. Praise the Lord. Hallelujah. Kama ni yule mwingine mwambie ile kitu chemige mizigo lindaga. Hallelujah. Muulize. Muulize, ulipokea Roho Mtakatifu wakati ulipookoka? Hallelujah. Bila umenyamaza, Mungu akusaidie. Hallelujah. Paul anauliza swali arudishiwe. Katika Ephesus Acts chapter 1 verse 7, did you receive the Holy Spirit when you believed? Then anasema wanamrudishia, wanamrudishia na nyinyi hamnirudishii. Wacha tusikie vile waliwarudishia katika hiyo verse nyingine. So did they have no? Come on. So they said, we have not so heard whether there is a Holy Spirit. The other translation inasema we have never heard kama kuna kitu kama Roho. Na hao walikuwa wameokoka na walikuwa wa kanisa ya Waefeso. Paulo anauliza, na vile naona mnafanya ibada zenu na vile naona mnaomba hapa kiudini, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mliokoka? Wakamwambia Paul, wacha tukwambie, hata hatujui kama kuna kitu Roho Mtakatifu. They were very open. Maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, hata maombi yake ukimsugulia. When others, they are babbling is that rika paseke ribakonto mahanda ya raba kunturi ya lilala. Yana anajaribu kuangalia huko aone kama wale wanaomba. Ukiona mtu wa namna hiyo, unaambia ulipokea Roho Mtakatifu wakati uliokoka. Baada ya hiyo wakamwambia hatukusikia kuna kitu kama hiyo. Na baada ya hiyo ndio waliombewa na wakapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huwezi mpokea kabla hujaokoka, lazima uokoke. Is a mandatory. Lazima uokoke. Yesu aliambia Nicodemus chapter 3, John chapter 3, Nicodemus, it is a must, you must be born again. Yesu apembeleza kama it is a must, you must be born again. You want to inherit the kingdom of God, you must be born again. And I want to tell you, you must receive the Holy Spirit. Hallelujah. Huyu Holy Spirit, hakuna Holy Spirit wa dini hii, wa dini ile. The Holy Spirit is the same yesterday, today and forever. Aliyebatiza akina Peter na kanisa la kale, huyo Roho Mtakatifu ndiye anaenda kukubatiza katika jina la Yesu Kristo. Ni wangapi wanatamani kujazwa na Roho Mtakatifu? Nasema on Sunday I'll be preaching and I'll have a very short service praying for the people here, the first service to be filled with the Holy Spirit. Mwanze kunena na lugha. Hallelujah. I thank God, Mungu siku hizi ameniwezesha nikajua tu lugha hapa. Mbeleni nilikuwa nasikia mtu anaomba hapa, nasikia amezaza. Mmoja anambia pastor, hapana, anaomba na Kijaluo. Wazi sasa.
Na unajua Wajaluo akilipua hiyo lugha, sasa unafikiria ni Roho Mtakatifu amezazwa. Kumbe anaomba na Kijaluo. Hallelujah. Sasa haleluya. Mwingine naye hapa anaweza kuwa anaomba tu, ha? Na Kiborona, ha? Pale Samburu anaongea na sasa wewe unafikiria ni Roho Mtakatifu, kumbe anaongea na Kisamburu. Na Kisamburu. Mwingine hapo hapa aili anaongea na Kingiriama, kariba serege kulikizege na kukikigosaka. Unafikiria ni lugha na ni Kiingiria. Sasa tunataka kutoa Ungiriama, Ukalenjini, Ubaluya, Ukamba, tuingize Roho Mtakatifu, muanze kunena na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yenu, mnalipuka katika jina la Yesu. Chuo kama hii mkienda pale mnalipua chuo hapa na injili na makombora ya Roho Mtakatifu. Unakumbuka vijana huko wanakulia wakimwaga mate na makamasi kwa sababu Roho Mtakatifu amewasukia. Somebody shout hallelujah. Sinuinuke mbele za Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nijaze na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ambia Bwana, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze Jehova. Mahanta ya Raba, inua mikono yako mbele za Bwana, usitokatoke. Saa hii Roho Mtakatifu ndiye anayechukua nafasi mahali hapa. Roho Mtakatifu ndiye anatawala mahala hapa. Ambia Bwana, nijaze na Roho Mtakatifu. Oh, natamani kunena na lugha, natamani kuongea na lugha mpya. Bwana, nijaze na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tamani, tamani, tamani. Unapotamani namna hiyo, naona ukizazwa, naona Roho wa Mungu akikujaza, maana anasema nitakutana na mahitaji ya watumishi wangu, ya watoto wangu. Wacha Roho Mtakatifu umfunulie kinywa chako, umwambie Bwana, natamani.